Commitment inatengenezwa na wachezaji ambao average ya umri wao ni miaka 23, 24 kurudi chini. Sawa, nitajie mchezaji wa Yanga ukimtoa Mzize na Max Nzengeli mwenye miaka 24. Walobakia wote mababu. Umeelewa? Unazungumzia Khalid Aucho leo unaenda kumshindanisha na nani? Fabri unaenda kumshindanisha na Kagoma. Kagoma na miaka 24. Khalid Aucho na miaka 39.
Mtaje yule mwenye kombe kama nani, kombe na yule hujamtaja wa nini?
Tulia. Chama na miaka 40.
Wewe Mtale ana miaka mingapi? Ana miaka 22 Mtale.
Umeelewa?
Mtale ana miaka 22.
Mutale miaka mingapi?
Ngoja, Mtale ana miaka 22.
Mutale miaka mingapi?
Fabrice Ngoma na miaka 24. Nakuuliza, Fabrice Ngoma na miaka 24.
Huyu vipi huyu?
Miaka 24 Fabrice Ngoma anatimiza 40. Mtu akiingia sasa hivi uwanjani zaidi anachojua ni madhambi tu. Game ya Azam alikuwa hawezi kumaliza game. Huyo Ngoma naye mtaji nani? Kagoma ni shida tupu.
Hebu ngoja kwanza.
Sasa tarehe 8, ngoja subiri, ile huruma iliyotoka pale Azam, msije mkajua tarehe 8 na kuja hiyo.
Subiri kwanza. Hebu ngoja. Sijamaliza.
Sasa hivi refari anayesimama kati anajua kuzitafsiri sheria 17 kweli kweli, na ana sifa aliyechaguliwa na FIFA.
Na akijua kutafsiri sheria mtalia.
Ngoja, hautoki.
Penalti hizo. Penalti hizo.
Utoki, unafikiri ataacha kadi kama raundi ya kwanza?
Wanafikiri kama Kayoko penalti nne zote kaacha.
Ngoja, Kayoko aliacha penalti kadi nyekundu pale, hakuwapa kwa kuwabeba waonekane wamalize game.
Wewe vipi wewe? Refa anayechezesha pale ni Jonesia Rukia.
Sasa mimi nakwambia hivi, tarehe 8 waambie ndugu zako mje pale Benjamin Mkapa.
Eh bwana, ngoja. Mechi iliyokwisha zilikuwa penalti ngapi? Mechi ya kwanza refa alikataa penalti ngapi Kayoko? Penalti 3. Hivi huyo refa anayomtaka yeye wa kutafsiri sheria 17 sio atakufa goli 50 hao?